Ni siku ya kihistoria katika taifa letu, siku ambayo inaweka utamaduni mpya wa kisiasa katika kuendea uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Siku hii ya leo sisi ACT Wazalendo tumekusudia kuonesha dhamira tuliyokuwa nayo ya kujenga taswira, kuchora ramani na kutoa umuhimu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tunaonesha kwamba uchaguzi huu hatuendi tu kuukabili kwa maneno matupu, bali kwa kuuza matumaini, dhamira na misimamo tuliyokuwa nayo. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kwa miaka mitano kati ya mwaka 2019 na 2024 tumeshuhudia namna ambavyo uporaji wa demokrasia umeendelea, kupuuza sauti na madai ya wananchi. Sisi ACT Wazalendo tunasema imetosha. Tumechoka. Tumechoshwa na ubadhirifu na uongozi usiowajibika. Tumechoshwa na huduma mbovu za kijamii. Tumechoshwa na uchakavu wa miundombinu mijini na ubovu wa miundombinu vijijini. Tumechoshwa na uchumi usiotengeneza ajira, usioleta maendeleo vijijini. Tunasema sasa basi, turejeshe mitaa, vijiji na vitongoji mikononi mwetu. Uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa mwaka huu 2024 ni nafasi pekee ya kufanya mageuzi. Mageuzi ya kuwa na vyombo vinavyowajibika kwa wananchi, kutoa huduma bora, kuamsha uchumi na kujenga mitaa, vijiji na vitongoji vinavyostawi. Msingi wa serikali za mtaa ni kuwezesha wananchi kuwa na sauti katika maamuzi ili kupanga na kusimamia shughuli za maendeleo, uongozi na utawala katika maeneo yao. Hata hivyo, tumeendelea kuona hali iliyokuwepo hapa nchini kwetu. Tumekuwa na viongozi waliowekwa madarakani bila ya kuchaguliwa na kutokuwajibika kwa wananchi katika ngazi mbalimbali za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Serikali za mitaa zimedorora. Wananchi wamepoteza sauti yao kwenye maamuzi. Vyombo vya wananchi vya kufanya maamuzi, mikutano mikuu ya vijiji na mitaa, baraza la maendeleo la kata na baraza la halmashauri la wilaya vimegeuzwa kuwa vyombo vya Chama cha Mapinduzi na viongozi wa kugawana fursa kama vile zabuni mbalimbali na kufanya ubadhirifu. Ndugu wananchi, serikali za mitaa chini ya Chama cha Mapinduzi imefanya Watanzania milioni 16 kuishi katika umaskini uliokithiri. Kati ya Watanzania hao zaidi ya milioni 8 wanaishi kwenye dimbwi la umaskini wa kutupwa, na asilimia 81 kati yao, yaani watu milioni 12.9 ya watu maskini wanaishi vijijini. Na kasi ya kupunguza umaskini vijijini ni ndogo ikilinganishwa na mijini. Vijiji, wilaya, manispaa, majiji hayana uwezo wa kutoa huduma za msingi kama vile maji, matengenezo ya barabara, usafi wa mazingira, umeme na huduma nyingine muhimu katika mitaa na vijiji. Huduma za maji, umeme, elimu ni mbaya vijijini. Kwa wastani, kati ya kaya 29 kati ya 100 ndizo tu zinazopata huduma ya maji safi na salama vijijini. Nchini kote hakuna umeme wa uhakika.
huku hali ya vijijini ikiwa ni tete zaidi. Kaya zilizounganishwa na umeme kutoka katika gridi ya taifa vijijini ni asilimia 11 tu. Hali ya sekta afya katika ngazi za zahanati na vituo vya afya si ya kuridhisha. Wananchi wanashindwa kumudu gharama kubwa za matibabu. Kuna uhaba wa dawa na wahudumu wa afya. Asilimia 37 ya Watanzania hawaridhishwi na utolewaji wa huduma za afya. Hali ya miundombinu ya taka ni chakavu, uzoaji wa taka na usafi wa mazingira ni mbovu. Kwenye baadhi ya majiji na miji huduma hizi hazipo kabisa. Na usalama wa wananchi mijini na vijijini umeendelea kuwa ni wa mashaka makubwa. Wakati wananchi wanapitia hali ngumu mitaani na vijijini, viongozi wao wanajinufaisha, kujitajirisha na kufuja rasilimali. Serikali za mitaa na vijiji ni dhaifu, uwajibikaji ni duni, hakuna hatua za kisheria zinazochukuliwa dhidi ya viongozi wazembe, wabadhirifu, wala rushwa na waonevu. Hakuna matumaini kwa wananchi chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Halmashauri nyingi zimegubikwa na ufisadi, udanganyifu katika ununuzi wa zabuni, ubadhirifu na upendeleo. Serikali za mitaa na vijiji zimeporwa vyanzo vingi vya fedha na kuzifanya kukosa uwezo wa kifedha na hivyo kuwa tegemezi kwa serikali kuu. Hali hii inasababisha kukosa na kushindwa kutoa huduma bora kwa wananchi katika maeneo ya miji, vijiji na vitongoji. Utekelezaji wa miradi katika serikali za mitaa umekuwa sasa unategemea serikali kuu, na hata fedha hizo chache zinazopelekwa bado hazitoshelezi. Tunatambua kwamba muundo wa serikali za mitaa na mfumo wetu wa uchaguzi wa serikali za mitaa hauendani. Tunaona kitendo cha madiwani kuchaguliwa kwenye uchaguzi mkuu tofauti na viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unadhoofisha dhana nzima ya serikali za mitaa, kwani kuna mwingiliano mkubwa wa kiutendaji wa baraza la halmashauri na vyombo vya maamuzi ngazi ya vijiji na mitaa. Kutokana na ukweli huu, tunauendea uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa kuzingatia muundo na dhana kamili ya serikali za mitaa. Ndugu wananchi, viongozi na wagombea mlioko hapa, tunapoendea uchaguzi huu wa serikali za mitaa, tunaelewa hila na mbinu ovu za dola ambazo zimeendelea kutumika kuengua wagombea wetu, ambazo zote zinaelekezwa kuisaidia serikali ya Chama cha Mapinduzi kupora demokrasia ya wananchi. ACT Wazalendo haitaruhusu tena kitokee kile kilichotokea uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019. Miaka ya unyonge imeisha. Hatutaruhusu tena kuendelea kuonewa. Wajibu wenu ni kufanya mabadiliko, na ili mabadiliko haya yatokee ni kuchagua wagombea mahiri kutoka chama cha ACT Wazalendo. Tunahitaji mabadiliko ili kuvifanya vyombo vya wananchi kuwa na mamlaka na uamuzi juu ya mambo yao na kuendelea kuwa na sauti juu ya maamuzi yote. Tunahitaji kuifanya mitaa na mijiji kuwa vitovu vya maendeleo badala ya kuwa tanuri la umaskini na duka la watendaji wasioadilifu na wanaojali kujitajirisha tu.
Tunahitaji serikali za mitaa, vijiji na vitongoji zinazotanguliza maslahi ya wananchi wake mbele. Tunahitaji viongozi wanaosikiliza vilio vya wananchi, wanaochukua maamuzi bila kuonea watu. Tunahitaji viongozi wanaotumia kila shilingi inayokusanywa kuboresha maisha ya watu wao. Tunahitaji kujenga mitaa salama na kuhakikisha watu wanafanya biashara zao bila bughudha ya polisi, mgambo wala sungusungu. Njia pekee mikononi mwetu na mikononi mwenu ni kufanya mabadiliko katika mitaa, vijiji na vitongoji. Ni kutumia uchaguzi huu wa serikali ya mitaa, vitongoji na vijiji kuchagua chama cha ACT Wazalendo. Uchaguzi huu kwetu ni muhimu ili kutoa maana ya kurejesha nguvu na sauti ya wananchi kuamua juu ya maisha yao. Sisi ACT Wazalendo tumeendelea kuongoza kwa kuonyesha na kuweka wazi dhamira yetu ya kufanya mabadiliko katika serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa kutengeneza ilani hii ya uchaguzi ya serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Ilani hii ni maono tulionayo katika kuleta mageuzi katika vijiji, vitongoji na mitaa kwenye serikali za mitaa. Ilani hii inawasilisha matumaini, mitazamo na misimamo yetu kwa wananchi ili kuhakikisha tuna uongozi unaowajibika, serikali adilifu kwa wananchi na kutoa huduma bora kwa jamii. Ilani hii inataka kuimarishwa kwa miundombinu kwa ajili ya kukuza uchumi, ajira na kuondoa umaskini mijini na vijijini. ACT Wazalendo imedhamiria kuleta mabadiliko. Tumedhamiria kutoa viongozi waaminifu, jasiri na mahiri katika mitaa, vijiji na vitongoji. Tumedhamiria kurejesha nguvu ya serikali za mitaa na vijiji na vitongoji kwa wananchi wenyewe. Tumedhamiria kuboresha na kuendeleza huduma za jamii kwa wote wananchi wanaoishi mijini na vijijini. Tumedhamiria kutoa huduma bora kwa wananchi wetu, kusikiliza shida za wananchi pamoja na kuwa karibu na wananchi wakati wote. Tumedhamiria kuzisimamia serikali adilifu zisizo na vitendo vya rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma. Tumedhamiria kuimarisha miundombinu ya vijijini ili kuamsha uchumi, kuzalisha ajira na kuondoa umaskini nchini. Tumedhamiria kuzijengea serikali za mitaa, vijiji na vitongoji uwezo wa kujitegemea. Ahadi yetu kwenu ni kwamba tutawajibika kwenu kutoa huduma bora na kujenga mitaa, vijiji na vitongoji vinavyostawi. Tutajenga mitaa, vijiji na vitongoji vya wote kwa maslahi ya wote. Tumia nguvu ya kura yako kufanya mabadiliko.